Kwa kweli tunamshukuru Mungu tumeshinda, lakini hatuna furaha. Maana goli moja kwa Simba hii ni ndogo sana. Tulipaswa kushinda labda goli tatu na kuendelea. Lakini kwenye mashindano haya kinachohesabika ni pointi, magoli ingawa inahesabika lakini kwa uchache. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza tukashinda.
Mnategemea goli nyingi sana leo?
Na?
Mnategemea goli nyingi leo hii?
Ndio, tumekosa magoli mengi, lakini tunamshukuru vile kipa kacheza sana leo. Kipa amejitahidi mno na kutusevu.
Ni kitu ambacho kocha wa Simba amekuwa akikizungumza kutengeneza Simba nafasi nyingi, lakini wamekuwa wakitumia. Wewe kwako unaona shida iko kwa kocha, hawamuelewi kocha, wachezaji hawamuelewi kocha au wachezaji pia wana shida yao labda binafsi?
Kila kocha huwa anapenda kushinda kwa magoli mengi. Sasa labda kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri, tuliona wachezaji wengine walikuwa saa nyingine wanakuwa wachoyo, wanakaa na mpira, wananyang'anywa, lakini wachezaji wanatakiwa kujua ukiona mtu anakuja kukaba bora unaondoa mpira. Kwa hiyo hiyo kazi ya kocha atajua mwenyewe namna ya kurekebisha, sio ya kwetu.
Mmefanikiwa kuchukua alama tatu nyumbani, pengine hii inaleta taswira gani kwenye kundi lenu?
Tunategemea kufika robo finali. Huwezi kufika finali mpaka ufike robo finali kwanza. Kwa hiyo tunategemea kufika robo finali na baada ya hapo tutaangalia namna kufika nusu na hatimaye kufika mwisho.
Mmesema mmeshinda lakini hamjafurahi, lakini kumbuka mnatuambia bado mnaendelea kujenga timu yenu.
Ni kweli, maanake tulikuwa na uwezo wa kushinda magoli mengi, ndio maana hatukufurahi. Goli moja ni ndogo sana, muda wote tunaweza wakarudisha ikawa mambo yamebadilika, kama mlivyoona kwamba ikatolewa penalty, bahati kipa kadaka. Kama asingedaka labda mpira ungekuwa draw. Kwa hiyo goli moja kila siku inakuwa na walakini.
Leo mmeshinda nyie, jana wa Tanzania Young Africans walipoteza mchezo. Unaona ipi nafasi ya Young Africans kwenye mashindano haya?
Kwa Yanga mimi kwa kweli siwezi nikasema, lakini sisi Simba kazi yetu ni kumfurahisha mama na kuwafurahisha Watanzania. Leo ilikuwa ni siku ya kura, watu wamepiga kura. Saa hizi matokeo yanatoka na hisi kabisa kwamba CCM watakuwa wameshinda kwa asilimia 90 na Simba wameshinda. Kwa hiyo ni ushindi.